Vimbwanga ambavyo hasa hufanyika uwanjani kwa makocha na wachezaji sawia pia mashabiki. Haya, tuanze kipindi chetu. Tunaanzia katika uchaguzi wa kamati ya Olimpiki nchini ambao uliahirishwa hadi tarehe ya baadaye baada ya mashirikisho mane yanayohusika kushindwa kukubaliana juu ya mjumbe wao wa kupiga kura katika mgogoro unaowaweka marais na makatibu wakuu wao dhidi ya nani atapiga kura miongoni mwao. Mashirikisho haya ni pamoja na taekwondo, volleyball, triathlon na handiboli. Mwakilishi mkuu kutoka shirikisho la riadha Bwana Korir, karibu zaidi. Uchaguzi wa NOC ulitarajiwa lakini haujafanyika. Kivyako una maoni yepi?
Asante sana. Leo tungefanya uchaguzi wa National Olympic Committee, lakini kwa bahati mbaya hatukuendelea na uchaguzi kwa sababu tuko na shida kidogo kuhusu federations wa nne, na tena kuna officials wengine wa nne walikuwa na shida kidogo, so tulienda kotini na kotini wakarudisha sisi kwa plenary hapa tuhakikishe tumefanya hilo maswali tutatue. Ubaya kwa hiyo sasa hatukutatua kwa maana hakuna usikizano na wale walikuwa na msusuko. Tumeamua sasa kuelekeza mbele, tuone vile kama tunaweza ongea na wale walikuwa na shida kidogo, tutatue hiyo maneno yao, alafu tuanze tena uchaguzi.
Kivyako umeridhika na uamuzi huu?
Kwa kweli sijaridhika kwa maana tulikuwa tunataka kumaliza hii kazi. Tuko na vitu mingi sana ya kufanya. At least Kenya tuko na programs ile inaendelea, tuko na chipukizi walienda Dar es Salaam leo, kuna wengine wanaenda London kukimbia weekend, kuna wengine wanatayarisha kwa vitu tofauti tofauti, na tena tuko na kipindi classic na nakuja tarehe 31 mwezi wa 5 na siku zimeenda. Sasa sisi kuendelea tu kufanya campaign si mzuri sana, so tunataka sasa kurudi kufanya kazi, tuachane na maneno ya siasa, lakini ikirudi baadaye tutaendelea kufanya tu, but leo haikuenda mzuri.
Shukran sana. Jitambulishe tu hasa kwa majina, kisha shirikisho ambalo nawakilisha. Na pakubwa hii leo shughuli nzima ilikuwa uchaguzi wa NOC lakini haujafanyika. Kikubwa kwako unaonaje?
Kwa majina naitwa John Ogola, nilikuwa nagombea kiti cha Secretary General. Kulingana na mambo yale yametokea leo, si mzuri kabisa haswa kwa uendeshaji wa sports. Kuna federations nne wale wamekosa kuelewana, na kisa na nia cha kosa kuelewana ni president na secretary hawajaweza kupatana ni nani atakayebeba hiyo kura. Ndio, kila chama iko na sheria na masharti zake, na kila chama iko na uongozi. Na mimi kama Secretary General wa Kenya Weightlifting saizi ningetarajia hizo mafederations warudi nyumbani vile imeamuliwa kwenye hii kikao, warudi nyumbani wakae chini na waelewane na waweze kuamua ni nani atakayebeba hiyo kura, alafu uchaguzi itaendelea tu. Yeah.
Haijawahi fanyika pakubwa. Wewe kama mshikadau mkubwa unaonaje hii? Na tuchafulia picha kidogo kwa shirikisho la kamati kuu ya Olimpiki duniani.
Kweli imetuchafulia jina, lakini tumepata mafunzo kutokana kwa chochote, kwa haya yamefanyika. So najua going forward, kuendelea, tutaweza kuweka mikakati chini ndio tuweze tusikuwe na mambo kama haya siku zijazo.
Tuanze tu tiketi yako huru pakubwa, uchaguzi haujafanyika leo. Kwa majina kwanza, kisha zungumzia swala hili lote.
Kwa majina ni Moses Mbuthia, mimi ni chairman wa Kenya Beach Volleyball Commission, na unajua vizuri sana vile Beach Volleyball Commission imefanya mpaka tukapeleka team Japan Olympics. Niseme siku ya leo wewe na mimi tumejionea yale yalikuwa hapa. Pande mbili, watu kwa nakaa pande hii, pande ya Mutuku, pande nyingine pande ya Maruki. Na hiyo hatuwezi jenga sport naye. Lazima tuwe tunafikiria kwa mafikira sawa, na unaweza pata kiongozi mzuri kutoka upande wa Maruki na upate kiongozi mzuri kutoka upande wa.
Unahisi kwamba muda ambao umepeanwa wa wiki mbili ama tatu ni sahihi kuweza kurekebisha yale malegevu ambayo yameonekana hapa na kisha baadaye kurejea debeni?
Hasa sio hata ku postpone ni katiba inasema hivyo. Lazima sasa wakutane hapa after 14 days. Na ni kujibu directly, hii itasaidia temperatures zirudi chini. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unaona stakes were very high. One wonders ni nini hii iko ndani ya NOC, watu wanapigania ndani, ikianza na mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nataka kiti ya treasurer. So lazima pia tuelezee the plenary ni nini hii watu wanapigania. Tatu, katiba ifuatwe. Kuna watu walifanya uchaguzi miaka kama 15 iliyopita, na hatuwezi ingia kwa mkutano kuenda kuvote na watu hawajafanya uchaguzi. Hiyo ni kitu pia hiyo kamati na ile IEBC iangazie hiyo, ndio tuwe na level playing ground.
Bila shaka ni baadhi tu ya wawaniaji wa viti tofauti tofauti katika kamati ya Olimpiki nchini wakizungumza maoni yao kuhusiana na kuahirishwa kwa uchaguzi huo ambao ulikuwa umepangiwa kufanyika hapo jana. Lakini upande mwingine, baada tu ya kuhudumu kwa hasa miaka 8, hapa Rais Paul Tergat anatarajiwa hasa kumpokeza kijiti atakayemrithi katika kiti hicho cha urais. Niliweza kupata nafasi ya kuzungumza naye Tergat kupata maoni yake kuhusiana na uchaguzi huo sawia, pia hatamu yake imekuwaje na mchango mkubwa ambao ameweza kuupa taifa. Rais, siku ambayo mlikuwa na mkutano mkuu wa mwaka na pakubwa uchaguzi haujafanyika, inakuwaje leo?
Asante sana. Yes, leo tumekuwa na mkutano wetu hapa kwa sababu ya zile federations wamekuwa na challenge kidogo na tutake kufungia mtu nje. So General Assembly wamesema tu postpone kidogo, alafu tutarudi baadaye kufanya uchaguzi wetu.
Ni swala ambalo halijawahi shuhudiwa katika chaguzi ambazo zimepita pakubwa. Utalizungumziaje hili ikizingatiwa kwamba umekuwa na uongozi mzuri na pakubwa kila jicho ni kwako sasa?
Asante sana. Ile kitu cha muhimu vile umesema ni ya kwamba haijafanyika siku nyingine, lakini ukiangalia ile kazi tunataka kuna federations zingine hawakwa wameingia kwa ile orodha ya wale wa kupiga kura, na kwa sababu kuna kesi ilitoka leo ikasema kila mtu lazima apate nafasi kuweza kujumuika na kupiga kura wakati huo, lakini kwa sababu ilikuja late baadaye, so tunatarajia that tumepatia nafasi through the General Assembly kila mtu aweze kupata nafasi ya kupiga kura. So natarajia kwa wiki 2 wiki 3 zijazo tutakuwa na hiyo uchaguzi tena.
Umezungumzia wiki mbili, kikatiba ni wiki mbili, lakini kuna uwezekano kwamba tukaenda zaidi ya wiki mbili.
Yes, lakini tutaangalia na nafikiri haitapita mwezi moja.
Unazungumziaje hatamu yako ambao umekuwa mamlakani kuongoza timu kuelekea katika michezo ya Olimpiki kufanya vizuri, unaizungumziaje Rais?
Kwa kusema kweli, nataka kusema mimi niko na furaha kwa hiyo miaka yangu, miaka 8 nimeweza kufanya katika National Olympic Committee. Nafikiri kila kitu imeenda mzuri. Hata saa hizi tukiongea, National Olympic Committee iko kwa njia bora mzuri katika taifa letu kwa michezo pia.
Asante sana na kila laheri.
Thank you very much. Asante.
Bila shaka huyo ni rais wa shirikisho ama kamati kuu ya Olimpiki nchini NOC akiweza kuzungumzia hasa tamu yake na jinsi hatma tu inakaa kuandaa uchaguzi wa kamati hiyo ya Olimpiki nchini NOC. Tuachane sasa na uchaguzi, turejee sasa.